Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen, wahenga walisema ya kwamba hayawi hayawi huwa. Oh my God. Na sasa hivi as I'm talking to you right now guys, mimi nawaambia Maureen ashafika Kenya. Maureen sasa hivi amefika Kenya na aliland na ndege ya mapema saa 11 asubuhi. Oh my God. Tuliweza kuongea na anti yake, aliweza kututumia message na akasema oh, thank you God, amepata message ya kwamba Maureen atakuwa anasafiri kesho, na ni kweli aliambiwa masaa yenye atakuwa anafika, na akaamka mapema na akaenda kumngojea airport na amemchukua, na baada ya kumchukua amekuta ya kwamba hawezi akaingia online, hawezi akaaccess simu yake, kwa sababu wakati Maureen alikuja kwa mitandao na akaweza kuongea, alipopelekwa kwa ofisi alinyang'anywa simu na simu yake ikaweza kublokiwa. Hata baada ya yeye mwenyewe kurekodishwa ile video yenye alikuwa anasema ati sijui ataendelea na kazi, ilikuwa ni kulazimishwa. Na baada ya hiyo video kunifikia na nikaweza tena kuirudisha tena, nikasema uongo, Maureen lazima arudi Kenya kwa sababu hakuna vile Maureen anaweza kubali kwenda kwa nyumba ingine na ili hali familia haijakuwa informed. Familia lazima kwanza ikuwe kitu ya watu wa kwanza kukuwa informed. Lazima huyo Grace achukue simu apigie familia awaambie ya kwamba kesi ya Maureen tumeweza kusolve na Maureen amekubali kuendelea na kazi, lakini abadilishiwe nyumba. Unaona? So that aweze na we, pia familia iweze pia kuongea na Maureen mwenyewe kuverify kama hizi stories za ukweli ama ni za uongo. Hakuna vile ambavyo mtu anaweza sema ati amekubali kufanya kazi na hajawahi ongea na familia yake, simu yake ni mteja. My friend, watu siku hizi si wajinga my friend. Siku hizi watu si wajinga. Unaona, siku hizi si wajinga. Na guys, mimi chenye naweza nikawaambia ni kwamba Maureen ameweza kufika Kenya na ako safe, na ameshukuru sana kwa wale wa Kenya wote ambao nilicommunicate na wao, wenye waliweza kusikia hiyo video nilipost na nikaweka namba za Grace pale, ya ule Grace wa Bitrench, Bitrench Agency, pamoja wakiwa na ule agent wao wa Saudi Arabia mwenye alikuwa amemkana. Niliweka namba zote pale nikaambia Wakenya, tafadhali, mimi sina uwezo, lakini with you guys, nyinyi ndio foot soldiers wangu. Nataka mupige hizi simu muweze kuwataka mpaka tuweze kupata justice ya Maureen. Wakenya nashukuru sana, mulipiga simu, muliwakosesha usingizi hao wanaume hawa na huyu mwanamke, mulimkosesha usingizi mpaka kesi ya Maureen ikaweza kuchukuliwa na ikaweza kuprocessiwa. As we are talking right now, Maureen ako Kenya. Yote ni kwa sababu yenyu. Bila nyinyi hatungeweza. Bila nyinyi, power of social media, hatungeweza. Wakati wa Kenya wanakuwa abandoned huko hivyo Saudi Arabia, wanakosa mtu wa kuwasaidia, wanapopigia maagent waliwapeleka simu wanawablock. Au Wakenya wale waoga huwa wananyamaza, wanateswa mpaka wanauawa kwa kitu hakuna. Na wanapofika Kenya ni majeneza tu tunaona, tunaambiwa ya kwamba huyu msichana mara alifanya nini, wengine hata ni uongo. Lakini tunashukuru wakati wa Kenya wenye wako brave wanajitokeza kwa social media na wanaweza kulia kilio chao. Sisi wa Kenya ni binadamu, na sisi wa Kenya sisi ndio tunajua ule uchungu ambayo tunapitia, especially sisi maskini. Sisi ndio huwa tunachukua mauchungu zetu tunaelewa, lakini hawa matajiri na hawa agents hawawezi wakaelewa. So guys, chenye mimi naweza nikasema tu ni asanti na muendelee kuwa na huo moyo. Tutazidi kuongelelea stories za watu wengi wenye ambao wanateseka mpaka waweze kusaidika. Mimi nimesikia hata kwa comment section nasomanga hizo comment ni nini. Kuna watu mpaka hata wamevunjika mikono, wamevunjwa mikono na wako tuko kwa boss, ma agents waliwa block. Nasikia makesi mingi, lakini mimi nawaambia Mungu, naambia tu Mungu nipatie ujasiri. Nipatie ujasiri ili tuweze kusaidia hao Wakenya wenye wanateseka. Ladies and gentlemen, mimi sina mengi, nataka kwanza tuweze kucheza voice ya Maureen. Hebu tusikie vile wakina Maureen wanasema kuwahusu nao wanawashukuru kivipi. Hebu tusikie ni ujumbe gani akonayo kwenyu. Let's go guys.
Good morning, mko salama? Amkeni tushukuru Mungu wa Maureen kamefika Kenya asubuhi sasa.
Amke tushukuru Mungu, hii sijakuwa rahisi. Nawashukuru wote wenye mmekuwa supportive. Thank you so much, umetushikilia. Nashukuru Jack, Lucky Mom, nyinyi wote wenye mmekuwa mnatusupport. Mungu awabariki sana na watende mema. Maureen kamefika asubuhi, sasa tunangojea kukutana na yeye in few minutes.
So ladies and gentlemen, huyo ni anti ya Maureen, mmesikia ameongea hapo hivyo. Wako na furaha kabisa na anasema mbarikiwe sana. Mlicheza part kubwa sana kwa kurejeshwa kwa Maureen Kenya. Na sasa baada ya kupatana na Maureen kwa airport nini nini, wacha tusikie sasa Maureen mwenyewe sauti yake for the first time tangu ashikwe na ule agent wa Saudi Arabia na kunyang'anywa simu na kufungiwa. Sauti ya Maureen ya mwisho, wacha tusikie sasa for the first time. Ladies and gentlemen, are you ready? Let's go.
Leo asubuhi saa nimefika Kenya kitu saa ngapi? Saa 11 ndio nimefika Kenya, but niko poa na naendelea poa. Imagine mpaka nilikuwa nimeblokiwa simu, but nimezunguka tao nikatengenezewa. Sasa ndio nimerudi sasa online.
Good morning.
Ya poa mama, juu simu yangu ilikuwa kwa ofisi na walikuwa na password yangu yote. Waliniitisha, nilipigwa nikiitishwa hizo password. Nipeane pin na password ya simu. So ningefanya aje? Sikuwa na otherwise. Ikabidi nipeane. But nashukuru Mungu nimefika Kenya nikiwa safe. Yaani hata mimi sijui nisemeje. Yaani sijaamini hata mpaka sasa siamini ati niko Kenya. Hata kama bado sijafika home, aki siamini niko Kenya aki. Nakwambia nimepitia kwa ofisi mateso. Kunyang'anywa simu, simu yangu ikablokiwa. Kukuja huku tena nimepata kumbe simu yangu tena iliflashiwa. But nashukuru Mungu niko salama na nimefika Kenya nikiwa hai.